Mtazamaji wa BMTV Tanzania, leo tupo msibani kwa Profesa Mutahaba ambako ni nyumbani kabisa kwa baba wa marehemu Ruge Mutahaba, na tumekutana na baadhi ya watu maarufu akiwemo MWIJAKU. Habari MWIJAKU?
Habari, alhamdulillahi rabbil alamin, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Pole sana kwanza kwa matatizo ya msiba huu.
Nashukuru sana nawe pole, ndio maana uko hapa, lakini tunasema Mwenyezi Mungu ana upanga lake, hakuna atakayeweza kulitengua.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kikubwa cha kusema ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Yeah.
Allahumma fillahu warhamhu waskin fi janna, ni kumwombea dua.
Okay. Tukianza labda tu wewe kwa mara ya kwanza hizi taarifa za msiba ulizipata ukiwa wapi?
Mimi kwanza ni na project nafanya na Umoja wa Mataifa na ninazunguka mikoani.
Yeah.
Hii taarifa nilipata nikiwa Morogoro katika mradi wa Ruvu, nikapata taarifa, lakini na mimi nikasema niwapigie watu wangu wa karibu kujihakiki, lakini baada ya kuona tweet ya Magufuli na kuingia kwenye magrupu yetu, nikahakika kuwa bosi wangu, kaka, baba, mtu ambaye alinishika mkono sehemu ambayo nilikuwa nahitajika kushikwa mkono, ameaga dunia.
Yes. Yeah. Mm. Yes. Yeah. Yeah.
Nilichofanya nilimwombea dua kama kawaida ya utamaduni wa dini yangu, Allahumma fillahu warhamhu waskin fi janna.
Yeah. Yeah.
Kisha nikasali raka mbili, nikaanza safari, nikarudi Dar es Salaam.
Okay. Labda tukumbushe tu kwa mara ya kwanza Ruge ulifahamiana naye wapi au ulikutana naye wapi kwa mara ya kwanza?
Ruge kwa mara ya kwanza nilikutana naye chuo kikuu cha Dar es Salaam, alikuja. Naomba soda eh? Soda na ubwabwa naomba yoyote. Naomba soda tafadhali, na nimemaanisha mbona hivi lakini. Kwa hiyo nilikutana naye chuo kikuu cha Dar es Salaam, walikuwa wamekuja pale kutafuta vijana wenye uwezo mbalimbali.
Yes. Yeah. Mm.
Jicho lake marehemu liliniona.
Yes.
Mimi wakati niko chuo nilikuwa nawaza white collar job, nilikuwa nawaza nikimaliza chuo niende sehemu benki nifanye kazi, maisha yangu yaende.
Yeah.
Lakini baada ya kuniona alibadilisha mindset yangu.
Mm. Yes.
Alibadilisha akaniambia, no, upepo huo utachelewa, pita upepo wa huku.
Mm.
Mwanzo nilikuwa napata ukakasi hata ndugu zangu wazazi wangu kuambia nabadilisha upepo, lakini baadaye baada ya kuona mafanikio naanza kuyapata nikasema hapana, hadha min fadhli rabbi, hizi ni miongoni mwa fadhila za Mola wangu, na hizi ni miongoni mwa fadhila za Mola wangu kupitia bosi Ruge.
Yes. Mm. Yeah.
Kwa hiyo aliona nikipita huku nitachelewa, nipite njia hii.
Kabisa.
Yeye alikuwa mentor kunicholea mchoro.
Yeah.
Kila kitu ninachokifanya, hayo ma project nazunguka nayo mkoani, wapi, connection ilikuwa kwake marehemu.
Yeah. Okay.
Connection ilikuwa kwake, alikuwa haniachi. Mimi nimeshamuuzi sana bosi Ruge.
Mm.
Nimeshamuuzi kwa kiasi kikubwa, lakini hajawahi hata siku moja kuto kunisaidia au kuto kunishika mkono.
Yeah. Yeah.
Mimi binafsi nawaza kuanza kuishi mjini bila uwepo wake. Uwepo wake mimi kwangu ni nguvu.
Yeah.
Sasa naanza kuishi kuwa hayupo mtu wa kunishika mkono.
Yeah.
Mimi nitaharibu sehemu yoyote, lakini kwa Ruge najua bado atanipokea.
Yeah.
Nimeshakutana na vikwazo vingi, lakini baba yangu Ruge hajawahi kuniacha. Can you imagine, na umri huu unaweza ukakwama siku, baba kodi imepungua, anakulipia full.
Eh.
Utapata bosi wa aina gani wa hivyo?
Bwana ni wachache bwana.
Utapata bosi wa aina gani ambaye ana moyo wa kutoa kwenye chake hadi cha mwisho kufanya wewe ufanikiwe? Ruge alikuwa na utamaduni wa kusema wewe furahia maisha yako, yeye akose.
Eh bwana.
Ruge ndio Mtanzania pekee aloweza kurudisha ile knowledge ya Mwalimu Nyerere ya uzalendo.
Mm.
Nani asijua nyimbo ya Hello Hello Tanzania? Tulitoka Dar mpaka Dodoma tuna unadi Utanzania, uzalendo.
Yeah. Yes.
Nani ambaye hajaujua?
Yeah.
Kila mtu leo anaimba Hello Hello Tanzania. Watu sasa hivi wanashindana kutengeneza nguo za Tanzania, watu wanashindana kuongea kila namna ya Tanzania, lakini asili na sosi yake ni ya Ruge Mutahaba.
Yes.
Michael Scofield, kijana ambaye alizaliwa kuja kuokoa vizazi vya sasa hivi vya kwetu sisi.
No.
Nani hajanufaika? Nani hajanufaika na Ruge?
Sawa sawa.
Wanafiki wachache ndio wanaweza kuongea vitu vya kipumbavu ambao wana laana kubwa za wazazi wao. Huwezi kuongea kitu kibaya kwa Ruge. Katika watu 100 na katika watu 100 na ninawajua watu 99 wote wamefanikiwa.
Yeah.
Utasema huyo mtu ana mabaya?
Hana mabaya.
Utasema ana mabaya?
Hapana, huwezi kusema na mabaya.
Watanzania tujifunze, Watanzania tujifunze, tumpe Ruge heshima yake.
Yes. Yeah. Mm.
Na ninaomba Watanzania kila tarehe 1 ya Mei Mosi, kila tarehe 1 ya Mei Mosi watenge hata dakika moja kumwombea katika maisha yake.
Boss. Yeah.
Kila tarehe 1 ndio birthday yake.
Yes.
Watanzania tuweke utamaduni wa kumwombea. Ruge amefanya lot.
Yeah.
Angalia viongozi mbalimbali. Rais mstaafu anakuambia amefanya naye kazi akiwa rais.
Amefanya naye kazi nje ya urais, amefanya naye kazi baada ya urais.
Kabisa.
Unataka mtu aina gani sasa hivi? Watanzania tulipaswa tujivunie, nchi za jirani zinatuangalia, ilibidi tujivunie, tuseme tumepoteza shujaa. Mpumbavu mmoja anasimama anaongea nonsense. Alafu waziri ametoa hukumu sheria nani ndogo. Waziri huyu anapaswa tuadapti, tutengeneze hata sheria ya mpito mara moja, tumwadhibu, hata tumkate mikono, tumpe chongo chochote.
Yeah.
Huwezi kuongelea vibaya Ruge. Alafu marehemu, mimi wallahi Mungu angenipa uwezo, ningekuwa waziri, ningekuwa nafasi hiyo, nimemkata shingo.
Tuchukulie kama nafasi hiyo ungekuwa nayo wewe ya waziri, ungempa adhabu gani? Yeah. Naam. Bwana.
Hastahiki kuishi, hastahiki kuishi dunia.
Yes.
Kwa sababu nikupe sifa moja, mtoto wa haramu ni mtoto wa haramu.
Yeah.
Mtoto wa haramu hata uchukue chupa ya soda umfunike na uzibe na kizibo hivi, atatoa kidole juu.
Yeah.
Kwa mtoto haramu hutakiwi kumlegea, hutakiwi kuishi naye.
Sawa sawa.
Mtoto haramu atakiwa umpe sheria na umwadhibu.
Okay. Labda neno la mwisho kwa vijana wa sasa hivi, una neno lipi labda?
Watanzania napenda niwaambie tuishi kwenye legacy ya Ruge.
Yeah.
Tuishi kwa yale mambo mema ya Ruge, tuishi kwenye matendo ya Ruge.
Yeah.
Tusioneane vijiba vya roho. Ukiona mwenzio kuna fursa, opportunity, mpe. Ukiona mwenzio kuna nafasi ya kufanikiwa, mpe.
Yeah.
Iko ndo Ruge alikuwa anakifanya. Sisi tuishi kama yeye alivyokuwa anaishi. Tuishi kama yeye alivyokuwa anatenda. Ndio njia pekee ya kumwenzi. Kuwa kujirundukia hela ndani, kujirundukia hela chumbani sio maadili yake. Tuishi kupeana connection, msaidie mwenzio, mfungulie hapa, muonyeshe hichi, muonyeshe hichi, utafanikiwa, Mungu atakufungulia.
Yeah.
That's all.
Amen. Bana, asante sana. Alikuwa MWIJAKU hapa, nilikuwa napiga naye story kuhusiana na msiba huu, jinsi gani ulivyomgusa yeye kama yeye, na bado tutaendelea kupiga story na wasanii ama watu maarufu wengine ambao wamehudhuria hapa msibani kwa mzazi kabisa wa baba wa Ruge Mutahaba ambaye anafahamika kama Profesa Mutahaba. Asante sana, endelea kutazama BMTV Tanzania.